Kinapaswa kufanyika ni kumpongeza rais wa Yanga Engineer Hersi Said kwa usaini, kwa kumbakiza Aziz Ki kwa sababu ni mchezaji mkubwa ambaye pia alikuwa anatakiwa na klabu kubwa.
Nafikiri ingepatikana siku moja ya kitaifa ambayo ingeitwa Hersi Day, alafu watu wote wa mpira, watu wote wa Tanzania wakaiadhimisha siku hiyo kwa furaha na kumpongeza injinia wetu Hersi Said, rais wa klabu Young Africans, kwa mambo makubwa mawili ambayo ameyafanya. Jambo la kwanza, kuhakikisha wachezaji bora barani Afrika wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC. Unajua thamani ya ligi yetu inakwenda sambamba na thamani ya mpira unaochezwa, lakini pia na quality ya players ambao wanapatikana kwenye ligi. Kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kupambana na majiant wa football barani Afrika, kumbakisha Aziz Ki hapa si kazi nyepesi, lakini kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kuhakikisha anamshawishi Clatous Chota Chama anakuwepo kwenye kikosi chetu pia si kazi nyepesi. Kazi ya kuhakikisha hawa wachezaji wote sasa kwa ujumla wake wanakuwepo kwenye timu yetu ni kazi nzuri ambayo inaipa thamani pia ligi yetu, inaipa thamani pia Yanga yetu na inautangaza zaidi mpira wetu. Leo hii story ya Aziz Ki imekuwa gumzo barani Afrika. Amesalia hapa Young Africans. Watu watazungumza kuhusu Azizi, watazungumza kuhusu Yanga, watazungumza jinsi gani mpira wa Tanzania umekuwa kuweza kushawishi wachezaji bora wasitamani kutoka, wabakie kucheza hapa. Nafikiri tungeandaa Hersi Day na tukala ubwabwa, tukachinja ngamia, tukasherehekea. Msimu uliopita tumefunga watu goli 5-5, michezo karibia 9 au 10 hivi watu wamechukua 5-5. Tumeongeza quality kwenye timu yetu, lengo kubwa ni kuongeza pia kiwango cha dozi. Kama mtu alichukua 5 kwa timu tuliyoitengeneza, ikipikwa vizuri atachukua mtu 10 hapa kwenye ligi yetu. Lakini pia tumetaka kuongeza quality kwenye timu yetu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende kule tukapambane kweli tuweze kufanya vizuri. Sisi mwaka huu tuna timu ya kuitetemesha timu yoyote ile barani Afrika. Yoyote ile, awe Ahly, awe Mamelodi, awe Express, awe yoyote, tuna uwezo wa kumtetemesha kwa sababu huyu Stephane Aziz Ki huyu tuliokuwa naye, hao Wydad, Belouizdad, Raja, Ahly, sijui nani, wote walikuwa wanamgombea. Tunaye sisi. Maana yake tunao wachezaji bora wa kuweza kutetemesha hivyo vilabu vikubwa. Lengo letu kubwa sisi namba moja ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto yetu kama Yanga, tunataka kuwa timu ya kwanza kuuleta ubingwa wa Afrika kwenye ardhi hii, CAF Champions League. Nazungumzia ubingwa wa Afrika, msije mkachanganya, sababu Afrika pia kuna mashindano mengine. Nazungumzia CAF Champions League. Yanga tuna dhamira ya dhati ya kuleta ule ubingwa hapa kwenye ardhi. Sasa hiyo dhamira ya dhati huwezi kuizungumza kama huna kikosi cha namna hii, huna technical staff iliyoshiba, huna viongozi wenye akili kama ambao tunao Young Africans. Hao wote ndio wanatengeneza vision ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaamini tunayo timu ya kwenda kuitisha timu yoyote ile barani Afrika msimu huu.
Ali Shaban Kamwe huyo na Jimmy, wakati ninakwenda kwa Ali, kuna kitu nilitaka kuzungumza nikakutoa kidogo. Hebu twende sasa kile ulichotaka kusema.
Yeah. Nataka kushare experience kwa dressing room ni kitu tofauti, unajua tukikaa hapa tukazungumza.
Ndio. Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Na unajua kwenye watu wanafanya mikataba. Unapomchukua mtu kwenye mikataba, siku hizi wachezaji wameadvance. Atakwambia nataka kucheza asilimia fulani ya game, si ndio?
Yeah.
Unamchukua mchezaji ambaye ametengeneza ufalme kwenye nchi hiyo hiyo, yuko hapo hapo. Mahitaji yake, unajua kuwa manage superstars wanne watano kwenye timu moja kwa wakati mmoja ni shida. Ukienda dressing room, hata mtafute hata manager wa Young Africa tu muulize, bana, inakuwaje unapojaribu kuwahudumia wachezaji wakubwa wale ambao wana majina. Wachezaji wote of course wakubwa, lakini wale wenye tunazungumza hapa Pacome, Chama, Aziz Ki, unaona kila mtu pia ana tabia zake za tofauti.
Ndio.
So hiyo inaanza kutengeneza pressure kwenye dressing room ambako mwalimu automatically lazima aone namna ya kuwafurahisha hawa wachezaji wakubwa ambao wote watakuwa fit. Anse alitoa mfano wa Pacome kukosekana kwenye mechi ya Mamelodi, sio? Yes, anakosekana kwa sababu anaumwa. Wako wote wazima. Na kuna kazi unataka ifanyike.
Ifanyike.
Ushaelewa? Wote wazima. Na kuna kazi unataka ifanyike. Utatake riski mwalimu. Yaani mimi namuelewa, sio kama simuelewi, anapokuja anasema kwamba kazi, yani nimekupa kazi au uifanye ufanye kile ninachokitaka. Namuelewa, lakini sio rahisi kumwambia mchezaji aliyetengeneza ufalme kwamba ufanye ninachokitaka.
Sawa, kwa sababu unatengeneza mahusiano mabaya yeye na walio mwajiri. Ataanza kurudi kwa sababu bana, mimi I think hapa siwezi kuendelea kuishi. Hicho kiliwahi kumkuta Mourinho. Amtaki Shevchenko. Shevchenko sajiliwa na tajiri. Kama bana wewe tumemsajili na acheze. Wewe atacheza wapi wewe? Ndio utajua.
Utajua wewe.
And Shevchenko was playing.
Sasa jemedali, mchezaji anataka kucheza kwa ukubwa wake na jina lake au performance?
Mimi nimekupa mfano. Ukitaka performance peke yake, sawa? Kuna wakati unaweza ukaona kwamba wewe ulikuwa unasema hapa kuhusu Chama alipokuwa Simba. Kwani alikuwa ana perform sana kuliko watu wengine?
Lakini hakuwa na mtu mwingine ambaye anafanana na Chama.
Why was he playing?
That's why watu walikuwa wanapiga kelele
Issue sio kufanana, issue ni work rate kiwanjani. Kufanana everybody
Kwani si tunatakiwa tumtathmini mchezaji kwa kipi?
work rate kiwanjani. Everybody is unique. Simba hawezi kumpata Chama mwingine. Ila watampata mtu anayeweza kufanya kazi kama zile katika namna nyingine. Work rate kiwanjani ndio kitu kikubwa in modern football. Kwa nini Ansi amesema kuna mtu amejipa namba, amemtaja Max Nzengeli? Kwani ni creativity, ni work rate kiwanjani. Kwa sababu ndio mtu peke yake anaweza kupress katika eneo lile la kiungo kwa juu, anaweza kupress akapokonya mipira, si ndio? Diarra kwa sababu ndo kuanzia golini, center hapa Aucho, lakini utamweka Mudathiri wakati fulani kwa sababu ni on and off Mudathiri. Msimu uliopita he was much better wakati timu ina mpira kuliko ikiwa haina mpira. Sawa? Kwa hiyo work rate ndio ina determine huyu acheze, huyu asicheze. Lakini kuna political signings nimetoka kuzisema ambazo zinaathiri. Sisi kwa nini tunazungumza hapa? Kwani Yanga wamemsajili
Lakini hizi political signings zimefanywa na viongozi. Gamondi anakwenda kudeal na
na uwanjani
nikuulize kitu.
ubora sasa wa mchezaji.
Yanga wamesajili watu wangapi?
mpaka sasa hivi wachezaji 7.
Kwa nini tunamzungumza Chama?
Ni kwa sababu eneo lake lina watu
Kwa sababu ya ushindani uliopo
Kwa nini tunamzungumza hao waliosajiliwa wengine wanacheza maeneo the same?
wengi.
Kwa nini tunazungumza Chama?
Hata Okra alikuja pia kwa kuletwa na viongozi hivyo, lakini mwalimu alivyoona
We akamdrop.
Proof ya kwake Okra mwenyewe hata Simba hakuwa mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa.
Lakini alikuwa anakienda huko anaonekana anafanya kitu, wanamrudisha.
Hakuwa na kiwango chochote cha maana Okra.
Mbona muda wetu unakimbia kweli kweli.
Unajua jemedali, mimi issue imekuja tunamzungumzia Chama. Chama ni yani hakuna mtu yote anayepinga quality ya Chama akiwa ana mali. Lakini tujiulize pale Simba ni kweli alikuwa ana utawala, ana ufalme. Wamekuja makocha wawili karibu watatu mfululizo, wote wanamdrop, wanamwambia timu ikipoteza mpira ni abiria uwanjani. Sasa tunarudi kwenye aina ya mpira anaofundisha Gamondi. Ni high pressing game, na Chama bila mpira ni abiria. Na kwenye position yake tayari kuna watu ambao wana majina, yani ukimtaja Max tayari watu wanamwamini, ukimtaja Azizi tayari watu, yani watu wanalia kwa ajili ya Azizi kubaki, Pacome, kila mtu. Kwa hiyo
Jemedari, wewe ni kocha. Swali langu la kuja kwako kama kocha sasa.
Yani yes.
Wewe ni kocha, umesajiliwa hawa wachezaji ulionao.
Yep.
Ungewapa nafasi kwa namna ambavyo majina yao na ukubwa wao, au ungetazama ubora wao wanachokitoa ndio umpatie mtu nafasi kwenye kikosi chako? Wewe ni kocha sasa, jibu kama kocha.
Nimejibu awali, kinachompa nafasi mtu ni work rate kiwanjani.
Kwa hiyo tusubiri Gamondi aje afanye kile ambacho kinafanya.
Juma, management ya wachezaji iko kwa kocha.
Wakubwa.
Sawa?
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwenye mpira, yani unajua mimi ninachokuoneni nyie mnataka kuwa kwamba hii barabara inatoka Mwenge inakwenda mjini, basi ndio hii barabara itakwenda mpaka mjini.
Makumbusho
Kwenye maisha ya kawaida hiyo kitu hakuna. Hata kwenye maisha ya mpira hiyo kitu hakuna. Watu wanapaswa kuwa flexible. Hata coaches wanakuwa flexible. Nimekutajeni mfano wa coach. Kuna kocha ambaye ni mjeuri kuliko ni Mourinho. Anakuja mtu ambaye ndiye anayelipia timu nzima, anayehudumia timu nzima. Coaches unaambiwa, anaweza akaja tu tajiri akakwambia bwana, mbona Hansi simuoni siku hizi kwenye kucheza. Unajua anafikisha message gani kwako?
kwamba nataka nimuone anacheza.
Si ndio? Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Wewe ni kuandaa namna ya kumaccommodate Hansi wapi?
Uwanjani.
Kiwanjani. Hiyo ndo sasa ndo busara ya kocha. Sio kwamba eti huyu afanye vizuri unamwambia tajiri anayelipa kila kitu kwenye hiyo timu. Haiko namna hiyo.
Na nikimpanga
Bwana, hayo
Ngoja.
tukashonwa jemedali.
Haiko. No, unapaswa kumuandaa kuingia kwenye timu kwa sababu ndio maana nimekwambia Mourinho alipewa Shevchenko, tena kashachoka Shevchenko. Akaambiwa bwana huyo hapa.
Sio kila kitu unavyokiona hivi utafikiri coaching ndio iko. Mimi bwana, mchezaji asiyeweza sijui nitamtoa. Utakuja na anayeweza kwa sababu ndio aliyekuajiri wewe na huyo mchezaji.
Bwana sawa, haya mambo yamezidi kuwa mazito na mazuri, lakini lazima tu